Amekula nyamafu huyu daktari wakili AK nusu chizi, leo anamwamsha mgonjwa ili ampe dawa ya usingizi. Alafu amini tutatumwa ka utashindwa kujituma snitch na konea macho siwezi kukonea huruma. Madalalo wa dawa kikona we ni Msukuma na kuambia tunauza viwanja na mikoani tuna na kama vita iwe vita, visa iwe visa, mnaonyesha furaha usoni alafu chuki mmezifisha. Hii sauti kwenye spika imesikika ikisema ukiona mimi na wewe azivi basi jua tujazipika. Kitia timu tatukuta tuko ndichi, ukiona moshi mwingi ujue walimu wanatembeza stiki. Sasa uambieni masnichi wasipite kipande hiki, kuna wauni ambao mpaka mavuto anaweka briki. Mimi nachekesha madem siku hizi nawaletea mapozi baada juzi Insta kuona.
Kama kawa, hii hapa ni Face na mimi ni Prince. Kazi yangu ni moja, kuhakikisha kwamba nakusogezea update na information zote za kiburudani. E bwana, mchongo ni Sapo Products. Kama umezaliwa basi hii hapa ni kubwa na inakuhusu. E bwana, Sapo ni washikaji ambao wao wanatengeneza keki. So I know umezaliwa, na kama umezaliwa sema nao kupitia akaunti ya Instagram kwa kuandika Sapo Products. Then wacheki pale, afu tafuta kile ambacho unakipenda kwenye akaunti yao. It's all about cake. E bwana, kama kaa leo nikaamua kusogea kwa jamaa ambaye anafanya muziki mzuri sana sasa hivi na anasema ni King of New Generation, ni Bando MC. Ama ni aje? Huyu hapa niko naye right now. E bwana, mambo vipi?
Uzazi nakuaje?
Shwari.
Bomba kabisa.
E bwana, design kama kuna unyonge fulani hivi.
Unyonge hautakiwi. Unyonge hautakiwi, na ndio maana unaniona hapa na niko poa fresh. Sina baya.
E bwana, tukisema King of New Generation tunamaanisha
Mimi sio king of new generation, ila mimi ni ule uking ambao wanaupigania wao kuwa. Yeah, so tofauti sana. Wao wanapambania kuwa mimi. Kwa hiyo ndio maana naita mimi ndio ule ufalme ambao wanaupigania wao. So hao making wa new generation ndio wanaopambania huo ufalme, uking ambao wanaong'ang'ania wao, nafasi wanaitamani ndio nafasi ambayo ninayo mimi. Yeah.
ambao sasa hivi wewe upo.
Sio nipo, ndo ninayo mimi. Yaani mimi ndio ule ufalme ambao wao wanaopambania kuwa.
E bwana, story kubwa tukizungumzia kama miezi mitatu imepita nyuma, ilikuwa ni kuhusiana na Diamond kuweza kuku-DM na kukwambia bwana, mziki wako ni mzuri na nakubali unachokifanya, na ilikuwa story kubwa sana. Unahisi hii ni fact kwako?
Yeah, ni fact kwa sababu Diamond tumeanza kumwangalia na kumsikiliza toka tukiwa wadogo sana. Kwa mfano kama mimi wakati Diamond anaanza hii game 2010 mimi nasoma, so umeelewa. So namwangalia toka niko mkoani namtazama na wish siku moja hata ni meet naye. Lakini leo nafanya kitu the same na yeye, alafu ana appreciate it means kwamba ashaona watu wengi sana wanafanya kitu kama changu, lakini changu wanakiona kina kitu extra. So ndio maana unaona hapa kana DM, anaaminia muziki wangu, ni mmoja wa mtu ambaye ni mmoja wa mashabiki zangu ni yeye, na ni rap, ni msanii ambaye ana exposure kutoka nchi tofauti tofauti nje, so umeelewa, na anasikilizwa karibia na nusu dunia. So it means ameona kitu extra kwangu ambacho kuna muda hajakiona, ana muda hajakiona au hajawahi kukiona kwa mtu mwingine. Yeah, ni kubwa kwangu.
Hiyo ni fact.
Ni kubwa sana.
Bwana, tukizungumzia mziki wa Bando, ni mziki fulani hivi ambaye una mashairi ya kufikirisha. Sometimes watu wanakuona kama FA fulani hivi. Ushawahi kufikiria hiyo?
Yeah, najua kwa sababu FA ni mmoja wa watu walioni inspire, na also FA ni mmoja wa role model wangu kwa sababu anaandika, uandishi wake unanivutia sana. Ndio maana unaona ni mmoja ya mtu ambaye namsikiliza. Mimi napenda uandishi, na ili uwe mwandishi mkubwa au mzuri lazima uwe shabiki wa kazi za watu wengine. Kwa hiyo mimi ni shabiki wa kazi za watu wengine, that's why unaona ni mkali kila siku na improve. Yeah.
Last time around umekuja na Homa Part 2 na imekuwa ni ngoma safi sana, ni nzuri na inasikilizika pia, mtu anaweza akabang. Ni ngoma moja kali sana. Ndo kitu ambacho kimekuweka muda mrefu.
No, siamini kama Homa ndo kitu ambacho kimeniweka muda mrefu kutokutoa muziki. Na muda ambao sijatoa muziki mimi ulikuwa ni mwaka 2021, ambao ni mwaka mzima nilipita bila kufanya muziki kwa sababu ya strategic za kibiashara ambazo tulikuwa tunazipambania, lengo kuimprove kutoka katika generation ambayo tulikuwepo, kutoka katika hiyo generation kwenda kwa generation nyingine kibrandi na kibrandi kwa kuimprove katika vitu ambavyo vinatakiwa kama msanii avifanye. So kuna vitu vilikuwa vinapelea mwanzoni, so tukakaa chini tuka meditate ni kitu gani na kitu gani, na tuka fix magap, na sasa hivi unaona toka mwaka jana tumeanza kutoa madude na madude yanaondoka na utofauti kabisa, kuanzia video, audio production vipo serious sana. That's why unaona mtaani nyimbo zinaishi na unaona mtaani nyimbo zinaendelea kupigwa. Yeah.
Bwana, safi sana. Ni ngoma nzuri. Imekutengenezea nini so far? Unajiona wapi?
Najiona mbali sana kwa sababu always huwa nafanya kitu kiwe next level. So kila siku nachofanya kitu naangalia cha jana kilikuwa wapi kuendelea kuwa kikubwa zaidi ya hichi, so na lazima niongeze kitu katika hicho kitu ambacho kinafuata baada ya kitu nilichokifanya jana. Ujue hii game bana, watu wengi wanaamini kurap au kujua kuimba ni ndo muziki au ndo kila kitu katika muziki, lakini no, muziki una vitu vingi sana ambavyo vinapimwa ndani yake. Mojawapo ni kama hiyo production ambazo mimi nazizungumzia, production ambayo naifanya kwa sasa hivi kuanzia video na kila kitu, ukiangalia kuna userious kabisa, so umeelewa? So najaribu kuendelea kuwapa somo vijana wengine, tuzidi kuifanya hii game ikue zaidi. Ni kama unavyoona mimi nakwambia nafanya kila kitu kiwe kikubwa kuliko cha jana. So it means nachokifanya mimi na inspire vijana wenzangu kibao sana mtaani ambao wanavutiwa na kitu nachokifanya na kikiendelea kupata support kubwa na kuendelea kukua, it means tutatengeneza kina Bando wengi sana nyuma yangu.
New generation ya kizazi cha hip hop. Nilipiga story juzi kati na legend mmoja. Akaniambia bwana, vijana wanafanya game kama wanaogopana hivi. Hatusikii tena ule mziki wa mashindano kwamba oya hii hapa kaachia Rapcha, kaachia Bando, afu ngoma zinaenda mjini, afu kunakuwa kuna story nyingi sana kwenye game. Vijana wamekuwa waoga sana, wanaogopana. Nikamwambia basi nitapiga story na Bando ataniambia hivi. Hii imekaje kwako? Wewe unaiona ni sahihi?
Kwanza huyo legend siamini kama akili yake iko sawa kwa sababu ya kitu kimoja. Moja ya kitu ambacho najivunia kuliko vyote, hii generation mpya ambayo imekuja rap ni generation noma sana kwa sababu cha kwanza wanatengeneza muziki mzuri. That why angalia mtu kama Bando, mimi ukisikiliza nyimbo yangu toka mwaka juzi, ukisikiliza wimbo wangu baada ya uchaguzi, ukija ukasikiliza Mzalendo wa mwaka jana, ukija ukasikiliza Mento na nyimbo zingine kama Homa Part 2 hizi, unaziona kabisa zina sound ambayo inaweza ikaishi kesho, kesho kutwa na miaka ijayo. Lakini sasa kipengele ni kwamba game haiangalii katika positive way, inaangalia katika negative way. Mabrother wengi wanatamani sana watu support kipindi ambacho tuna migogoro, si umeelewa? So wanatamani sana zitokee diss track, ndio kitu ambacho wanapenda wa support, si umeelewa? Lakini tukitengeneza product nzuri ambayo lengo katika hiyo product ni kuitoa hapa Bongo kuipeleka nchi zingine na kuspread mziki wa hip hop nje, which ambao tumekaa muda mrefu hatujapata mwana hip hop ambaye ameweza kufanya kitu kikubwa kwenye industry cha kuifanya game ya rap ikajulikana katika mataifa mengine. Lakini tunapata wasanii wa kuimba wengi akina Alikiba, Diamond, Harmonize, Rayvanny. Tumeona juzi ameenda kupiga goma na Maluma, si umeelewa? So it means wawakilishi wa hip hop wamekuwa wachache kwa sababu ya hicho kitu. Watu wana promote diss kuliko kupromote mziki wenyewe. Vijana wanafanya mziki mzuri of course, si umeelewa? Watakuwa wasapotiwe kipindi wamefanya mziki mzuri na sio kwa sababu wana migogoro ndo wasapotiwe. Hii nimeona hata sio kwa ma legend, tumeona hata kwa baadhi za media, si umeelewa? Media ina support beef kuliko msanii wakitengeza beef, wao wanaita content ndo wanakuita bana, bwana njoo bana tufanye interview na nini. Lakini ukiona magoma yako makali ambayo wewe unatamani siku moja atakuletea ugali, it means kwamba utaenda kupigia show, huwezi kwenda kupiga show kwa diss, si umeelewa? Utaenda kupiga show kwa ngoma yako, si umeelewa? Mwisho wa siku media hazisupport ngoma halisi ila zinasupport beef. What's next mzee?
Kwa unahisi beef haitengenezi pia ukubwa wako mzee?
Mimi beef haijawahi kutengeneza ukubwa wangu kabisa katika maisha yangu, na siamini katika beef au diss, no. Mimi natengeneza mziki mzuri na always unaniona sina makiki, sina manini, lakini daily mwanangu magoma yangu yanaiti mtaani, yanatembea mtaani, ni kwa sababu naimba kwa ajili ya watu. Mimi sifanyi mziki kwa ajili yangu mzee, nafanya mziki kwa ajili ya watu wengine huko mtaani wakapate kunisikiliza na niuze product yangu. Yeah.
Wanasema kibiashara beef na diss track zinapushi sana biashara ya muziki, hata mbele pia hizi vitu zinafanyika ili kupushi muziki. Kwako unaniambia kwamba so big deal.
So big deal. Sio big, big deal, na kwa upande wangu mimi siamini katika hicho. So kama kuna mtu ana trust katika hicho aendelee kufanya diss track, lakini usiuguse huu moto mwanangu. Hili jiko la gesi mzee na chungu kimechemka, so ukijichanganya umeisha.
Ikitokea mtu kama Rapcha ambaye mnatoka udi moja anakuchana kwenye vesi zake, inakuwaje? Na wewe unasema kwamba hutaki diss, kwa ina maana utaipotezea.
Inakuwa hivyo hivyo.
Unapita.
Inakuwa hivyo hivyo. Yaani sio Rapcha tu. Hapa yoyote akijichanganya kwenye huu moto ndo ameisha. Yaani nisikudanganye mwanangu, kwa sababu mimi na mdomo mchafu sana nikiamua kukuchafua. Lakini nikiamua kukusafisha na mdomo msafi sana. Yeah.
Kuna story kwamba vijana sasa hivi wamekuwa wakimhofia sana Disaster Vina, kwamba jamaa design kama huwa ana rap fulani hivi ambaye ikikufikia lazima ufikirie au utulie kwanza, upepo upite.
Umesema wakina nani wanamhofia?
Vijana wa hip hop wa sasa hivi Disaster.
Basi waendelee kumhofia.
Sasa nikasema Bando yupo atasema haya yote.
No, hao vijana sasa hivi wanamhofia Disaster, endelee kumhofia. Yeah, ni hivyo tu, endelee kumhofia. Lakini Oma lipo katika my digital platforms ikiwa ni pamoja na Mdundo, Boomplay, pamoja na Audiomack, Spotify, pote linasikilizwa na sasa hivi liko YouTube pale namba kama 18 on trending na linafanya vizuri, so watu waendelee kulisupport Oma. Yeah, waachane na madistrack maneno, waendelee kusupport Oma, waendelee kusupport muziki mzuri. Lengo kuifanya game yetu itoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yeah.
Bwana, umezungumzia Rayvanny. Nimekuona una karibu sana na washikaji wa Next Level. Hii imekuwaje? Kuna kitu kinakuja au sometime kuna sign pia wa kusaini kama msanii wa Next Level?
Ah, hilo mimi siwezi kuliongelea kwa ukubwa, kile ninachojua Rayvanny my family, ni mwanangu toka miaka kibao, tukiwa wote katika hustling kadhaa, shai kunisupport. So ni mtu ambaye tuko karibu sana, kwa sababu mimi sijawahi kufundishwa kuvunja madaraja. Natamani niendelee kutengeneza madaraja hata nikiyavuka, so watu waendelee kuvuka na wenyewe pia. So Rayvanny mimi ni my family.
Family.
Yeah.
So issue nyingine yoyote.
Hizo issue zingine hata ndani ya family zinaweza zikatokea, so ni my family. Yeah.
Tegemee Goma pia.
Yeah, tugoje muda tuongee, muda utaongea, japo kunaga saa yenye mdomo.
Tusubirie time. Bwana, tukizungumzia swala zima la wasanii wa hip hop, kwa nini imekuwa ngumu sana kusainiwa kwenye lebo? Unahisi issue ni nini? Kama wanasema kwamba muziki wa hip hop kibongo bongo bado hujawa biashara. Kwa hiyo tukisaini inakuwa sio biashara, sio product ambayo inauzika. Kwa hiyo unaizungumziaje hii?
Kwanza kusainiwa kwenye lebo haimaanishi kwamba mziki ndio umeondoka, na cha pili, tukisema kusainiwa kwenye lebo, basi mwaka jana Lunya amesainiwa na Sony, sio umeelewa? Tukisema mziki wa hip hop hauziki, na kati tumeanza kufanya huu mziki, wengine tuna miaka 3 tu, lakini tunavaa, tunakula, tunaishi, tunalipa kodi, tunasomesha, tunasaidia familia zetu. So unaniambiaje mziki haulipi? So ni biashara pia. Masuala ya lebo nini na nini, makubaliano na ambition za mtu. Kuna watu wengine waga hatupo kabisa kwenye kuwaza kuwa ndani ya lebo yoyote, sio umeelewa? Lakini kuna watu wengine ambao wapo katika kuwaza kuwa kwenye lebo yoyote, so ni focus za mtu. Yeah.
Kwa hiyo una focus kwenye muziki wako.
Always. Always.
Bwana, nilisikia interview yako moja unasema kwamba wewe ni kati ya rapa wanatupia sana, wanapoa. Hii imekaaje mzee wangu? Yaani ni rapa namba 1, nimthibitisha hii.
Kwani wewe imekaaje unaona? Imekaa hivyo hivyo kwenye kiti kaka.
Unyama.
Hivyo.
Unyama.
Ya unaona mimi vitu kama hivi ni vitu vyangu mwanangu. Labda mtu alisema hip hop ni uchafu mzee. Kama ni mchafu ni wewe. So always lazima upoe kwa sababu wewe ni biashara. Cha pili wewe ni kioo cha jamii. Cha tatu usafi tunafundishwa toka tukiwa darasa la kwanza bwana. Mimi msafi wewe.
Kwa hiyo bwana, wanasemekana kwamba rapa kawaida lazima awe simple tu, lakini unakula vitu na inawezekana kwa moja kwa moja mtu huu ni rapa au ni msanii wa kuimba kama
Kuwa simple. Wengi mnatakiwa kuwa raba bana. Simple nini?
so simple tena ni rapa.
Sio simple raba bwana.
Bwana, game ya hip hop unaionaje? Nyinyi kizazi kipya na mnakuja vizuri, mnaachia ngoma kali. Tuseme kwamba tunaiona international East Africa hapa ianze kama ilivyokuwa wasanii wa Kenya, tunamuona Khaligraph ame move on.
Sasa matarajio ya huu mziki kwa pamoja kwa sasa hivi, kwa sababu ni moja ya kitu ambacho kinachangia katika mapato ya taifa. So it means lengo ni kukuza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So tumeona baadhi ya watu wameshika kijiti mpaka wanakiachia, wameweza kupambana kwa nafasi yao na game ikawa nafasi ambayo wameandikiwa wao kuipambania kuwa. So it means sisi ambao tunakishika kijiti badala yao, maana yake tutakuwa tuitoe hapa kuipeleka sehemu nyingine ambapo ni mbali zaidi ya hapa. Mimi naamini miaka miwili mitatu mbele basi tunaweza tukawa tuongea habari zingine, kwa sababu hata mimi ni mmoja wa wadau ambao wameamua kutengeneza muziki ukauze nje. So it means tungoje muda, katika muda katika wasemaga wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. So tunamwomba mengi sana Mungu na tunaamini atatimiza hili kwa game yetu ya rap kusikika katika nchi zingine mbali na ambazo zinasikika kwa sasa hivi. Yeah.
Changamoto gani kubwa kwenye muziki wa hip hop hapa Bongo au kwenye industry ya music?
Changamoto kubwa ya kwanza ni hiyo nimeiongea na bado naendelea kuiongea.
Media zina support sana ma diss kuliko beef kuliko muziki. Na kati beef haziwezi kutupeleka sehemu yoyote, kinachotupeleka sehemu yoyote manake ni muziki. Sio, umeelewa? Mabradha wakubwa ambao pia watakuwa support muziki wanatuvunja mioyo kwenye muziki badala ya kutuinspire. So alisema ni kimbishi kitu. So kuna line yake moja inasema mnawavunja moyo, mnawaogopesha vijana badala ya kuwafanya kuwa inspire waendelee kufanya vizuri kwenye industry na waje kwenye industry waendelee kuwekeza, kwa sababu nguvu kazi iliyopo sasa hivi kuna muda itachoka. Tutahitaji nguvu kazi mpya ambayo ni sisi. So wao wakitutengeneza sisi kuwa product kubwa na kuweza kuuzika na kuweza kufanya vitu vikubwa kwenye industry na kuendelea kuwa wakali, timisi hii game miaka miwili miaka mitatu tunaweza tukaiona mbali zaidi. Yeah,
Tunaweza tukaenjoy muziki zaidi.
of course.
Bwana, niambie cha mwisho ambaye unafikiri labda ungependa watu wajue, alafu na sijakisema kabisa.
Cha kwanza ambacho mimi cha mwisho ambacho ningependa watu wajue, watakuwa waendelee kujua kwamba mimi ni mkali, na watu ambao hawajajua basi waanze kujua kwamba mimi ni mkali. Wanaweza wakapita katika akaunti yangu ya IG naitwa bando_tz, pale watakutana na vitu vyangu kuprove kwamba mimi ni mkali, na baada ya hapo waweza kagusa link kwa bio pale, ingia YouTube, kutana na goma langu jipya Homa liko trending pale linawasumbua. So anytime mtu anaweza aka prove hicho. So cha mwisho cha kuambia watu nitaka niwaambie hivyo, na cha mwisho cha kuongezea ni kwamba bado nahitaji support yao kama mtoto wa Kitanzania, mtoto wa mtaa ambaye anawakilisha vyema mitaa na kuisemea mitaa. So it means bado nahitaji support yao kwa mtu anayesikiza kwa mara ya kwanza, so anaweza akanifollow Instagram, Twitter, YouTube na sehemu zingine akaendelea kuenjoy muziki wangu. Yeah.
Tegemee muziki back to back baada ya Homa Part 2.
Inaweza ukashangaa hata kesho nikaja na nyimbo nyingine mpya. So it means sina baya kwa mwaka huu na kwenda kama nimepoteza flash.
Tulie. Ni mwendo wa kusaka.
Ni back to back mzee.
Bwana, noma sana. Aya bwana, tunaweza tukapata ladha kidogo kutoka kwenye Homa miwili mitatu.
Yeah. Oi, bwana njoni muone, bwana njoni muone majabu lo, basi imepaki stendi ya viatu. Inashangaza kama lasi amekula nyamafu. Huyu daktari wakili aka nusu chizi leo anamwamsha mgonjwa ili ampe dawa ya usingizi. Alafu mimi tu tatumwa kama utashindwa kujituma snitch na konea macho siwezi kukonea huruma. Madalalo dawa akikuona wewe ni Msukuma na kwambia tunauza viwanja na mikoani tunatuma. Oi, what's up?
Na wewe ni Msukuma.
BANDO. Yeah, mimi Msukuma.
Noma bwana. Bwana, kuhusiana na mchizi wetu Bando MC anasema kama hujajua kama yeye ni mkali, huyu hapa basi anakuambia kwamba yeye ni mkali. Kama kawa, hii hapa ni Face, kazi yake ni moja, kuhakikisha kwamba anakusogezea habari zote za kiburudani. Kwa YouTube andika Face Media TZ, then gusa hiyo link ambayo direct inakuwa inakupa habari mpya au notification. Lakini kwambie pia Instagram, Twitter pamoja na Facebook zote ni Face Media TZ. Lakini usisahau washikaji zetu Sapo Products. Kama umezaliwa basi hii inakuhusu sana. Jamaa bwana anahusika na mambo ya keki keki. Yaani kama umezaliwa una wedding, una party yoyote, jamaa anakupa choice ya kuweza kuchagua kile ambacho wewe unakitaka. Nilikuwa na Bando MC, ngoma yake bwana inapatikana kwenye all platform ambazo za kudownloadia pia kusikilizia muziki. Lakini YouTube pia andika Bando MC. Homa Part 2 iko pale kama kawa, inaendelea kukimbiza kama kawaida. Bwana, niambie chochote kuhusiana na Homa.
Oma ni freestyle session ambazo nimeweza kuzitengeneza kwa kuwakilisha mitaa. Kwa sababu gani? Nimetokea katika kusemea mitaa, na wakati na change game yangu na kuitengeneza kibiashara zaidi, niliona kama na watupa wanangu wa mtaa sasa, okay, nakuja nao aje tena, inabidi niwatengenezee freestyle session zao maalum, mambo kama Homa hiyo. So ndani ya Homa mara nyingi nimeongelea watu wanasema nini kuhusu mimi mtaani, nimeongelea life langu kwa ujumla, nimeongelea maisha ya mtaa ambapo kila mmoja anatokea mtaani, anaishi mtaani. So siposemea jamii, maana yake hakuna anaweza kuisemea. So it means mtu apata nafasi ya kuisikiza Homa atanielewa zaidi na atapenda, kwa sababu mle kuna punchline za kikubwa sana. Hakikisha umekunywa chai au umekula umeshiba kabisa, afu sikiliza Homa.
Bwana sawa, kama umekunywa chai na umeshiba na ni Msukuma, basi chai na viazi ndo inakuhusu sana, au sio bwana? Nilikuwa na Bando MC, Director Rami kama kawa nyuma ya kamera anahusika kama kawa, au sio? Mimi naitwa Prince, don't forget kama kawa.